Haijalishi kile ambacho kinatokea katika maisha yako, usijaribu kukopi wenzako, badala yake mtegemee Mwenyezi Mungu, maana mazingira labda yaliyokuwa wakati ule si yale ambayo yako kwa sasa. Kile ambacho Mungu amefanyia mwenzio si lazima kwamba atatumia njia hiyo peke yake kuweza kukubarikia, na njia nyingi. Mazingira na kila kitu kinaweza kuwa kinabadilika, lakini kuna mmoja ambaye habadiliki, naye ni Mwenyezi Mungu. Anajua hata mwisho kabla ya mwanzo. Usishinde ukihama kutoka sehemu moja hadi nyingine, ukisema kwamba labda nikitoka Nairobi niende Mombasa, labda nikitoka Nakuru niende Kisumu, labda nikitoka Eldoret niende Garissa, huko ndio nitaweza kubarikiwa. Kuna watu ambao unajua wanateseka mijini sababu waliona wenzio wameenda mijini wakafanikiwa, nao wakasema hata sisi tutakwenda pale tukaweze kufanikiwa. Siri si mahali, siri si mji. Siri ni Mwenyezi Mungu, siri ni Yesu. Mwenyezi Mungu habariki tu mahali, ila anaweza kukubariki, anabariki watu ambao mwisho wa siku wanakuwa ni baraka kwa mazingira tofauti. Himizo langu kwako leo, popote ulipo, Mungu anaweza kukubariki. Haijalishi ni mazingira yepi, baraka za Mungu bado zitakufuata papo hapo. Usiseme kwamba kwa sababu eti labda hautoki kwenye familia fulani, sababu wewe unaishi pale kitongojini, hautaweza kubarikiwa. Sababu mimi nilizaliwa mahala fulani, mimi sioni hata kama Mwenyezi Mungu anaweza kunibariki. Sababu mimi naishi hapa ghetto, sioni kama Mungu atanibariki. Sababu mimi naishi kwenye kaunti hii, sioni kama Mungu atanibariki. God is not limited by circumstances. Popote ulipo, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini hilo halikuweza kuzuia mipango ya Mungu kuweza kutimia. Bado Yesu ndiye Mwokozi wetu. Yusufu aliweza kuuzwa utumwani, ndugu zake wakafikiri kwamba wamemumaliza, lakini Mungu akamfanya waziri mkuu katika taifa la kigeni. Daudi alikuwa mchunga kondoo ambaye kwa familia hakudhaminiwa, lakini Mungu alimfanya kuwa mfalme. Haijalishi mazingira yako, Mungu bado anaweza kukubariki. Popote ulipo, may God's favor locate you. Popote ulipo, Mungu na akaweza kukutembelea, baraka zake zikaweze kukufuata, kwani kalenda ya Mungu si kama ya binadamu. Barikiwa.